Are you the protectors of this world?
Yes, we are.
Your planet is now marked for death.
It's my fault. I stretched the bounds of space. And they heard.
Are we safe?
I don't know. There's not enough time.
I'm not giving up. We will face this together. We will fight it together. As a family. It has to be us.
We will protect you.
Karibu tena katika ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika kuvunjavunja trailer ya kwanza kabisa official ya movie yetu ya Fantastic Four First Steps. Na kuna issue nyingi sana za kuzungumzia katika trailer yetu, ila issue kubwa kabisa ni ujio wa karakta moja muhimu kabisa katika ulimwengu wa MCU pamoja na movie za Fantastic Four, karakta moja inaitwa Silver Surfer. Ila Silver Surfer ilikuwa iko tofauti kidogo ukicompare na yule Silver Surfer ambaye tumemzoea kupitia movie zilizopita za ulimwengu wa movie za Fantastic Four. Yaani Silver Surfer alikuwa ni mwanamke. Na Silver Surfer jina lake alikuwa akiitwa Shalla-Bal, inasemekana sasa alikuwa ni mpenzi au mke wa Silver Surfer ambaye tumemuona sasa katika movie nyingine kabisa za Fantastic Four. Umeona mpaka hapo? Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza ni kwa nini sasa Silver Surfer au kiumbe kiliingia katika hii dunia na kuamua kuipa taarifa hii dunia kwamba dunia yenu sasa hii imepewa alama ya kifo. Umeona mpaka hapo?
Are you the protectors of this world?
Yes, we are.
Your planet is now marked for death.
Kwa sababu kama nilivyosema sasa katika breakdown ya ile teaser ya kwanza kabisa Fantastic Four nilisema kitu kimoja kwamba hii dunia yao hii itakuja kuharibiwa na kiumbe kimoja kinachoitwa Galactus. Na inavyoonekana hapa sasa Galactus pamoja na Silver Surfer walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja kwa nia ya kuivunja hii dunia. Na cha kuongezea tu ni kwamba kwa washikaji ambao hawajui vizuri historia nzima za Silver Surfer, Silver Surfer alikuwa anatoka katika sayari moja hivi ndani ya Milky Way Galaxy inaitwa Zenn-La. Umeona mpaka hapo? Na vile vile sasa hii sayari ni sayari ambayo ilikuwa imeendelea kinoma yani. Na vile vile pia viumbe ambavyo vilikuwa vinapatikana katika hii sayari walikuwa na muonekano fulani hivi kama wa binadamu. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa miaka mingi sana iliyopita Galactus alikuja katika hii sayari kwa nia ya kuimega kama chakula. Umeona mpaka hapo? Na kama nilivyosema katika teaser yangu ni kwamba Galactus kama Galactus kazi yake kubwa ni kwenda katika sayari moja hadi nyingine na kuweza kuzimeza sayari. Ila kiuhalisia sio kama alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni nature tu. Yani kama unavyoona simba anavyomng'ata swala au jinsi simba anavyomuua swala, ni kitu fulani ambacho kipo natural katika order ya ulimwengu. Umeona mpaka hapo? Na baada ya Galactus kuingia katika sayari ya Zenn-La, sasa jamaa mmoja anaitwa Norrin Radd kabla ya kuwa Silver Surfer akamwomba sana Galactus kwamba okay mwanangu, yani hii dunia yetu usiimalize, usiue watu wetu. Umeona mpaka hapo? Kilichokufanya ni kwamba sasa nipe nafasi, umeona, mimi kama mimi nianze kukusaidia sasa kuzitafuta sayari mbalimbali ambazo wewe kama wewe utakuwa na uwezo wa kuzila. Umeona mpaka hapo? Na ujamaa Norrin Radd sasa kabla ya kuwa Silver Surfer alikuwa ni astronomer, yani in short alikuwa ni kama mnajimu ambaye alikuwa anafahamu vizuri kabisa ulimwengu unavyofanya kazi. Na kutokana na hilo sasa Galactus akambadilisha Norrin Radd kutoka Norrin Radd wa kawaida na kuwa kiumbe kinachoitwa Silver Surfer. Yani in short mwili wake wote huu ulikuwa ni mwili wa kimetali na ambao uko na shine sasa kama madini ya silver. Umeona mpaka hapo? Na Silver Surfer sasa alikuwa na uwezo wa kukimbia kwa spidi kubwa zaidi kuliko spidi ya mwanga. Na kwa wale washikaji ambao wanajua vizuri physics ni kwamba sasa hii spidi ni bonge moja la spidi ndani ya galaxy. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa Silver Surfer alikuwa na uwezo wa kusafiri kutoka sayari moja kwenda sayari nyingine au kutoka galaxy moja kwenda galaxy nyingine kwa muda mfupi. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo atakuwa na uwezo sasa, umeona, wa kuzitafuta zile sayari ambazo mjamaa wetu Galactus anakuwa na uwezo wa kuzila. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya katika movie yetu sasa hii, umeona mpaka hapo, Silver Surfer katika mishemishe zake ndo akafanikiwa kuipata sayari ambayo alikuwa akiishi sasa hawa jamaa wa Fantastic Four. Umeona mpaka hapo? Ila swali kubwa sana kujiuliza, je, ni jinsi gani Silver Surfer alifanikiwa kupata saini kama kuna sayari fulani inaishi ina nishati kubwa kinoma ambayo Galactus kama Galactus ana uwezo kuingia pale na kuinyonya ile nishati. Umeona mpaka hapo?
Na katika trailer yetu kuna scene ambayo tuliona hapa sasa Mr. Fantastic alianza kujilaumu, yani kuna uwezekano mkubwa kabisa yeye kama yeye ndo alisababisha sasa umeona Silver Surfer hawezi kufanya detection ya sayari yao. Umeona mpaka hapa. Na sababu kubwa kabisa ni kwamba sasa tuliona katika teaser yetu na vile vile pia katika hii trailer yetu Mr. Fantastic alikuwa na uwezo sasa umeona wa kutengeneza equation fulani hivi ambazo hizi equation zilikuwa zinasaidia sasa kufungua ulimwengu au kufungua daraja kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa sasa katika ile process ile ya kufungua daraja kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine, umeona ikatokea bonge moja la nishati, na nishati ikasababisha sasa Silver Surfer aweze kuidetect hiyo nishati na kumtaarifu Galactus kwamba okay, kuna sayari huko ambapo ni bonge moja la nishati, kama vipi tuingie mpango mzima ukafanye mambo yako. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa Silver Surfer aliingia katika dunia na kuwapa onyo kwa wananchi, bwana da, dunia yenu hii iko marked for death, yani dunia yenu hii imepewa alama au imepigwa chata kwa ajili ya kifo. Umeona mpaka hapo. Na kiuhalisia Silver Surfer alikuwa anafanya hivi vitu sio kama anapenda, pia alikuwa ni kama mtumwa wa Galactus. Kumbuka alikuwa anafanya hivi vitu kwa nia ya kuiprotect, umeona, dunia yake inayoitwa Zenn-La. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya katika dunia kulikuwa hakuna superhero. Yani in short inavyoonekana sasa katika dunia, yani wa jamaa Fantastic Four ndio alikuwa superhero pekee ambaye alikuwa anafahamika katika dunia. Na vivyo ni kipindi ambacho sasa watu wote ndani ya dunia walikuwa wakiwafahamu Fantastic Four. Umeona, ni short walikuwa ni watu maarufu na watoto walikuwa wakiwapenda sana Fantastic Four. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa sasa yani watu wengi katika dunia wakaanza kujiuliza, wakaanza kuwauliza Fantastic Four, je, mtaweza kutusaidia?
We will protect you.
Umeona mpaka hapo. Na hili ni bonge moja la swali kwa sababu kiuhalisia yani umeona Fantastic Four walikuwa hawana majibu. Yaani jamaa in short walikuwa ni wanasayansi ambao kwa bahati mbaya katika mishemishe zao nje ya dunia sasa walipigwa na mafuriko ya mionzi ambayo ilibadilisha miili yao. Yaani in short ilifanya genetic mutation, jamaa wakabadilika na kuwa na nguvu za ajabu. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo in short binadamu wa kawaida wakaona watu kama superhero. Na in short naweza kusema kitu kimoja kwamba Fantastic Four walikuwa ni kama Avengers, umeona, katika hii dunia yao. Na je, jamaa kama Avengers watakuwa na uwezo wa kuisaidia dunia yao kupambana au kumzuia Galactus asijaribu dunia yao? Umeona mpaka hapo. Na hii issue sasa jinsi inavyoonekana kwa theory yangu, yani jinsi inavyoonekana katika movie yetu, wa jamaa watashindwa, umeona, kuisaidia dunia yao. Na inavyoonekana sasa yani zile equation zile zilimsaidia kutengeneza daraja ambalo lilimsaidia sasa kuhama kutoka katika dunia yao hii kwenda moja kwa moja maybe katika dunia yetu ambayo tunaifahamu vizuri katika ulimwengu wa MCU, dunia namba 616.
Are we safe?
I don't know. There's not enough time.
I'm not giving up.
Na kwa bahati mbaya huku nyuma sayari yao yote iliharibiwa vibaya. Na swali kubwa sana kujiuliza ni kwa nini hasa sasa Fantastic Four waliamua kuchomoka au kuikimbia dunia yao hii. Umeona huku nyuma dunia yao ikiangamia. Je, hii kitu ni ukuaji huu? Umeona, kuacha ndugu zako pamoja na marafiki pamoja na watu wa dunia yako wakiangamia na nyie mkichomoka kutoka katika sayari kwenda katika sayari nyingine. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa kuna nti moja ambayo tuliipata katika trailer yetu. Tuliona hapa yani mke wake huyu, umeona, Sue Storm alikuwa ni mjamzito.
Are you pregnant?
What? You're gonna be the best mom in the world.
Na hapa inabidi sasa Mr. Fantastic afanye maamuzi, sababu kiuhalisia ni muda ulikopo hakuna, na vile vile pia alikuwa hawezi kupambana yani na katika vita ambayo hawezi kuishinda dhidi ya dubwana linaloitwa Galactus. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia hawezi kumsaidia kila mtu kuhama kutoka katika dunia yao kwenda katika dunia nyingine, maybe dunia namba 116. Na kutokana na hilo sasa ikabidi Mr. Fantastic afanye maamuzi, na maamuzi yenyewe sasa ni maamuzi ya kuokoa familia yake pamoja na mtoto mdogo huyu atakayezaliwa, ambaye katika ulimwengu sasa wa Fantastic Four ni mdogo mmoja atakayeitwa sasa Franklin Richards. Na Richard Franklin ni karakta ambayo hatujaiona bado katika movie yoyote ile ya Fantastic Four. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa katika movie yetu akazaliwa, ile vile vile tukamuona vizuri kabisa katika movie ya Avenger inayofuata, kai Avenger Doomsday. Ila jua kitu kimoja kwamba Franklin Richard ni moja ya karakta yenye nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa MCU, na maybe katika movie yetu ya Avengers Doomsday tutamuona vizuri udogo katika nguvu zake katika ulimwengu wa MCU. Na hivi ni vitu muhimu ambavyo nimeviona kabisa katika trailer yetu hii ya Fantastic Four First Steps. Na vile vile pia kuna scene ambayo tuliona Galactus akiingia, umeona, katika mitaa hii ya dunia yao. Na kwa upande mwingine tuliona hapa Mr. Fantastic alikuwa akipambana na hiki kiumbe kinachoitwa Galactus. Na kwa ujumla naweza kusema sasa trailer yetu ya kwanza ilikuwa iko vizuri, na vile vile pia ilikuwa ni jambo la busara kumintroduce au kuintroduce character inaitwa Silver Surfer. Na kama kuna issue ambayo mimi sijaiona, Unaweza ukatupia comment hapo chini, na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.